Uvira chemchemu ya vipaji, langu jina ni Sadiki
Riziki yangu imefungwa, nyota yangu imefungwa, bahati yangu imefungwa, kuwa uyaone yamenitokea, huzuni huzuni kwangu tondoka lini, huzuni.
wa MTV. Na tumaini kwamba siku za usoni tulikuwa hapa kumtembelea msanii Shadman, msanii ambaye siku za nyuma kama ulivyokumbuka kwamba tulikuja hapa na tukawa tunamtembelea kuhusiana na tukamuuliza maswali mengi kuhusiana na kazi zake za muziki, na leo hii hapa tumekuja kwa sababu tuliona baadhi ya watu na nini hivyo wakisema watamsapoti mambo kama hayo hivyo, na sijajua kwamba imekuwaje na ishi ikoje. Labda mwenyewe angeelezea zaidi, ilikuwa ni bomba sana zaidi. Bwana, mambo vipi?
Salama ndugu yangu, labda nyie.
Poa, vipi? Uko poa?
Niko poa, tunamshukuru Mungu kwa kila hali.
Ya, tumeona siku za usoni hapa baada ya kuweka ile interview na nini kuposti, kuna baadhi ya watu na wasanii wakubwa ambao waliweza kukudem na nini hivyo. Vipi mpango ilikuweje na mambo ilikuwaje hivyo?
Ya wakati nilipofanya interview kwa mara ya kwanza, nashukuru Mungu nilipata baadhi ya comment na baadhi ya messages za watu kwamba watanisupport.
Okay. Yeah.
Na kama vile kakangu Jannickjeezyman alinifuataga inbox tukaongea shwari tu, yani fresh, akaambia ya kwamba ipo tayari kunisupport.
Okay.
Lakini mpaka sasa bado sijaona chochote, huenda inaweza kuwa anajiandaa. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo Jannick kwamba hajakuambia kitu chochote kile kuhusiana na kukusapoti au kukwambia kuhusiana na labda kazi zako, labda atakufanyia kitu fulani hivyo au vitu au atakupeleka Burundi urekodi au hapa nyumbani.
Yeah, tushaongea naye kila kitu na akaambia kuhusu kurekodi, na kuna baadhi ya vitu ambavyo ameshaniahidi ya kwamba hapo hapa, yani apre hivi tutafanya jambo fulani, lakini ila bado mpaka sasa hivi bado. Ndio.
Je, unatumaini kwamba kutokana na hiyo ahadi ya ndugu Jannickjeezyman kwamba je, unatumaini kwamba kunaweza kuwa na matumaini yoyote pale katikati yake?
Ya, matumaini ipo kwa sababu mwenyewe ndo alinicheki na tayari ni mtu mzima, ya atakuwa na uelewa fulani kwa ajili yangu. Ndio.
Yeah. Okay, vizuri sana. Tumeona umeposti picha umeposti kupitia mtandao wako wa Facebook hivyo, akaunti yako kusema kwamba watu wanakutukana na nini hivyo. Issue ikoje kwani?
Ya, wakati nilipoposti vile kwa kuomba msaada kwa kila mtu, kwa management, media na mtu tu yeyote ambaye yuko na uwezo ili aweze kunisaidia. Ndio, watu wengi walinitusi ya kwamba najizaraulisha, na hata mkartie ba mingi bako na nizarau, bako nasema wewe dogo wenye ulifanya wewe kichwa chako iko sawa vya hivi.
Kila mnyama ina mlio wake na kila mwanadamu ana chake.
Lakini mimi najua ni nini ninacholenga na uwezo wangu ndio hivi, siwezi kujipandisha nafasi ambako siko.
Okay.
Sina kitu.
Yeah.
Sasa kwa nini nijitie kwamba niko na kitu? Inabidi nijishushe ili Mwenyezi Mungu anipandishe.
Yeah.
Ndio. Yaani kwangu ni kawaida, tunaona kwangu ni kawaida kwa sababu sina. Sasa ndajitia niko wakati sina.
Nimeona Jannickjeezyman alivyokuja alivyoposti na kusema kwamba watu wanakudharau na nini hivyo. Nadhani kwamba uliona ile posti na kusema kwamba hata wenyewe wanaomba hata kwenye benki mabilioni ya pesa, mbona benki haijawahi kuwadharau au kuwatukana hivyo. Kwako baada ya kuposti hivyo Jannickjeezyman ya kuzungumza hivyo, wewe kama vile wewe ulichukuliaje haswa zaidi?
Ya kwanza nilifurahi sana wakati niliona na posti vile. Yaani posti zake ni kitu kenye kilinipatia moyo sana ile posti.
Okay.
Kikanitia moyo sana, yani nisivunjike moyo kwa kile kenye niko naona, nione tu kama ni kawaida.
Yeah.
Kwa sababu ni changamoto tu ambayo inapitia. Na inabidi nielewe kwa muda fulani itafika na itapita.
Okay.
Ndio.
Bila shaka na ile siku tuliona kwamba katika comment wanasema kwamba msanii mkubwa hapa nyumbani Force Gave aliweza kucomment akasema kwamba unitumie kazi zako nione vipi, ulimtafuta ama yeye alikutafuta?
Ya nilimtumia hayo kwenye comment link yangu ya YouTube, na tunaongeana toka kitambo. Tunaongeana naye toka kitambo, na nimfuata inbox wakati alicomment pale tena nikamkumbusha, nikamtumia linki, akaniambia kwamba atacheki baadaye.
Okay. Okay.
Ila sijajua kama ameshacheki ama ndo bado.
Ina maana pale alikuwa alipokuambia atacheki baadaye, ina maana kwamba hakuna chochote kile.
Ya maisha tafuta utapata, piganisha usilete utata, wale kukimbia watakufata. Oh. Ona nilishasubiria nikavumilia, kazi gani sijui wapi nitaishia, labda mziki yangu imefungwa, nyota yangu imefungwa, bahati yangu imefungwa.